Hapa ninakosimama ni mahali ambako mchungaji Dr. Martin Luther King Jr., Marekani mweusi, alitoa speech I Have a Dream, na hii speech inakumbukwa kwamba ilitolewa Machi 1963. Speech hii I have a dream, nina ndoto ya kwamba watoto wangu hawa wadogo hawatakuja kuhukumiwa kwa sababu ya rangi ya ngozi yao, lakini watakuja kuhukumiwa kwa makosa ya kawaida kwa mujibu wa sheria za Marekani. Na mchungaji huyu Dr. Martin Luther King alitoa hii message hapa, I have a dream, akihutubia watu ambao kumbukumbu zinaonyesha walikuwa wapatao kama watu 250,000 waliohudhuria kwenye viwanja hivi wakati ule ambao ni wakati mkubwa sana ulikuwa wa ubaguzi wa rangi. Hili eneo leo ni eneo ambalo pia serikali ya Marekani wakati wa Obama, Barack Obama alipokuwa president hapa, alitengeneza hii archive library kubwa binafsi, na hii library ni library kubwa sana miongoni mwa library ambazo zipo duniani. Ni library kubwa ya mtu ya kuelezea maisha ya mtu binafsi na maisha ya Dr. Martin Luther King Jr. ambayo yamekuwa na impact kubwa duniani. Na hapa panaonyesha kazi kubwa ambayo amefanya kama mtu aliyekuwa mchungaji, lakini pia mtheolojia na aliyeweza kufanya kazi ya kuwaunganisha watu, kuleta usawa katika Marekani. Sisi wachungaji tumesoma juu ya Black Theology, na unapozungumza juu ya Black Theology tunazungumza sana juu ya uwezo wa mtu mweusi katika contribution kwenye jamii. Actually, mimi katika kuwepo hapa Washington DC, Marekani, kitu ambacho nimekiona chenye mvuto mkubwa kuliko mivuto mingine yote hapa ni hili jengo, na mahali hapa panapita watalii maelfu kwa mamia wanaokuja kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kuona kazi ambazo amefanya Dr. Martin Luther King the Jr. Hapa ni kazi zake zote ambazo amewahi kufanya zimehifadhiwa. Mambo ambayo amewahi kufanya, mambo ambayo amewahi kusema, vitabu alivyowahi kuandika, contribution yake kwenye society ni vitu ambavyo ni vya wazi kabisa, na kiukweli vimeleta heshima kubwa, si tu kwa kanisa peke yake, kwa sababu alikuwa mchungaji, lakini vimeleta heshima katikati ya watu. Hapa ninaweza nikawa na mambo machache pengine, kwa sababu nazungumza juu ya contribution au mchango wa mtu mweusi katika jamii. Na kwa kweli mara nyingine watu weusi wanafika mahali wanajidhalilisha, wanajidharau, wanajiona hawana maana, wanajiona hawakubaliki katika jamii, wanaona kama hawawezi kufanya kitu. Lakini furaha yangu ni kwamba huyu mtu mweusi amefanya jambo ambalo leo linakusanya dunia nzima, linawaleta watu wanakuja kuangalia kazi hii kubwa. Mimi binafsi nimeona ni fahari kubwa sana na ni heshima kubwa kabisa mbele za Mungu, namna ambavyo Mungu ametenda na Mungu amefanya kupitia huyu mchungaji Dr. Martin Luther King Jr. Kwa hivyo mimi kama mchungaji kwanza nimekuwa challenged, nimepata challenge kubwa sana ya kawaida katika mazingira haya ambayo nimeona ya mweusi mwenzetu namna alifanya kazi kubwa ya kipekee hapa Marekani. Kwanza ni namna ambavyo speech yake I have a dream, nina ndoto, namna ambavyo imekuwa very strong. Ilitolewa hapa Machi 1963, Machi 1963 kwenye uwanja huu, lakini mpaka leo hiyo speech I have a dream inakumbukwa. Lakini mimi kama mchungaji, unaweza ukahubiri kwenye ibada kama mchungaji, kwangu ni changamoto. Unahubiri kwenye ibada, hata washarika hawajatoka hapo kanisani, wameshasahau na hicho ambacho umehubiri au umefundisha. Lakini inawezekana vipi speech I have a dream ya mwaka 1963 March mpaka leo imeweza kuja kujengewa archive hii, library kubwa namna hii?
Kwangu ni changamoto, pengine tunaweza tukawa tunahubiri, lakini pengine hatuhubiri mambo ambayo yanaweza akaigusa na kubadilisha jamii. Kwa hiyo hapa kwanza najifunza when ninapokuwa na prepare, najiandaa kwa ajili ya mahubiri, ni namna gani pia nifike mahali pa kujiandaa vizuri ili niweze kuleta impact duniani. Lakini sio kuhubiri tu, unahubiri hata we mwenyewe, hata kama mke wako alikuwa kwenye hiyo ibada, wote mnasahau tu, hamjamaliza hata hiyo ibada na mmesahau kile ambacho pengine kanisa au kanisani kimehubiriwa. Lakini hii ni speech, memorable speech, speech ambayo inakumbukwa, ambayo ina mashiko dunia nzima. Kwa hiyo mimi kama mchungaji na kama mhubiri, kabla ya kuhubiri lazima nijiulize sana kwamba naenda kuhubiri kitu gani? Je, kitakuwa na impact kwenye society? Je, inahubiriwa tu? Mahubiri yangu yanasikikaje? Yani yana mashiko gani? Kwa hiyo mimi kama mchungaji na kama mtheolojia, nachoweza kuzungumza na wachungaji wenzangu na mimi binafsi ni kujiandaa vizuri tunapokwenda kutoa speech mbele za watu. Yaani unapokwenda kuzungumza na watu, muda wao wanapokutanika kwenye ibada, huo muda unautumiaje? Huo muda unawekaje kumbukumbu? Unawekaje impact ya speech ambazo unaweza ukawa unafikiri kwamba unahubiri? Lakini pia jambo jingine ni ku encourage vijana wa Kitanzania. Vijana wa Kitanzania na vijana wa Afrika wote kabisa black, ni kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa duniani, wanaweza kuacha legacy. Lakini pia sasa problem ni kwamba watu walio wengi na wakati mwingine vijana wale wa Kiafrika wanafika mahali wanakata tamaa, wana uwezo mkubwa huko ndani yao hawawezi kuutumia, na wanafika mahali wanaona kama bwana, mimi nimezaliwa tu, ninaishi na maisha yangu ya kubangaiza, leo nitakaa Manzese, kesho nitakaa Kariakoo, kesho kutwa nitakaa Kimara, na baadaye nitakufa na mambo yanaisha na yanasahaulika hivyo. Lakini ndani ya mtu kuna uwezo mkubwa kama ukitulia, ukiweza kutengeneza, ukiweza kujisikiliza ndani, utapata nafasi ya kujua wewe ni nani. Usikubali kufa hapa duniani tu kama haujajitambua kama wewe ni nani. Lakini pia tunataka tupate watu wengine weusi ambao wanaweza kutuachia legacy kubwa kama alivyoiacha Dr. Martin Luther King Jr. Binafsi kwa kweli, kwa hapa Marekani hakuna tena library kubwa zaidi ya ile ambayo ni archive ya serikali, sheria za Marekani na nini. Ile library yenyewe ya ambayo ni ya Marekani, ya government haiwezi kulingana na hii ambayo ni ya mtu mmoja tu, mawazo ya mtu mmoja, kichwa cha mtu mmoja kimeweza kuacha mambo haya makubwa namna hii. Kwa hiyo ni maombi yangu kuzungumza na wasomi, kuzungumza na wasiosoma, kuzungumza na watu ambao wana karama na vipawa, kuzungumza na weusi, hasa weusi ambao wakati mwingine wanakata tamaa tu, wanavunjika moyo, wanaona kama ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini Mungu wa neema ameweka kila mtu ana karama na kipawa, ana karisma fulani ambaye anaweza akatumia na akaweka impact kwenye maisha ya kawaida. Sisi tunafahamu contribution ya Dr. Martin Luther King the Jr. katika mazingira na katika maisha yetu ya theolojia. Kwa kweli mchango wake ni mkubwa sana, na mimi nimejiona ni neema na ni baraka kubwa pia kufika hapa kwa ajili ya kuona kazi kubwa ambayo Dr. Martin Luther King Jr. amefanya. Mungu awabariki na asanteni pia kwa kusikiliza.